Bei ya mafuta ya petroli imepanda hadi shilingi 182.70 kwa lita baada ya kuondolewa kabisa kwa ruzuku ya mafuta iliyokuwa ikiwapa Wakenya afueni. Wakati huo huo, bei ya mafuta ya dizeli sasa ni shilingi 168.40, ongezeko la zaidi ya shilingi 6. Mafuta hayo sasa yakiuzwa kwa bei ya juu zaidi tangu Kenya ilipoanza kudhibiti bei ya mafuta nchini. Kufuatia hali hiyo, kuna hofu ya kuongezeka kwa zaidi ya gharama ya maisha.
Wakenya watalazimika kulipa zaidi ili kununua mafuta kufuatia bei mpya zilizotangazwa na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA. Lita moja ya mafuta ya petroli sasa ikiuzwa kwa shilingi 182 na senti 7, huku dizeli ikiwa shilingi 168 na senti 4. Na mafuta ya taa yanayotumiwa na Wakenya wengi sasa ikiuzwa kwa shilingi 161 na senti 13 kwa lita. EPRA ikidokeza kuwa ruzuku ya dizeli na mafuta taa iliyokuwa imeondolewa kabisa. Hatua hii ikiwa afueni kwa serikali, lakini kwa wananchi wa kawaida hii inamaanisha kuwa watalipa zaidi, mbali na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu. Katika muda wa zaidi ya miezi 6, bei ya mafuta imekuwa ikibadilika. Mnamo Disemba, bei ikiwa shilingi 177 kabla ya kupanda hadi shilingi 179 na senti 16 mwezi Januari. Kufikia Februari, bei ilishuka hadi shilingi 177 na senti 3 kabla ya kupanda tena hadi shilingi 179 na senti 3 mwezi Machi na kusalia hivyo Aprili kabla ya kupanda mwezi huu wa Mei. Mbali na hayo, mafuta yaliyoletwa nchini kupitia makubaliano kati ya serikali na mataifa ya milki za Kiarabu na Saudi Arabia tayari yanauzwa nchini. Kulingana na serikali, hilo lilitarajiwa kupunguza bei ya mafuta. Hata hivyo, wataalamu wanasema makubaliano hayo yanatarajiwa kupunguza mzigo ulioko kwenye dola ya Marekani badala ya kupunguza bei ya mafuta nchini. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.